Zawadi vipochi, vijuisi, vipipi na zimisi shokoleti. Nime.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Official Zuchu. Sasa bwana, tunasema kwamba matunda ya Zuchu hatimaye ndani ya muda mfupi yameanza kuonekana. Kwa hiyo tutarajie sasa hivi mambo ya Bi Khadija Omar Kopa yataanza kuwa mazuri mazuri, kwa sababu mtoto ameanza kuvuna miji pesa kama yote. Kuna video moja ambayo imekuwa ikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha mwanadada Official Zuchu akiwa amebeba mamihela, sababu ni manoti noti mengi, mabunda mabunda amekaa nayo hapa. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kwamba wow, kitoto kimeanza kula matunda mbona mapema sana? Yaani ndani ya miezi miwili kusainiwa tu ndani ya WCB mwenzetu sasa hivi unaanza kuwa kamilionea fulani hivi. Kwa hiyo kila mmoja akawa anatoa mawazo yake katika kile ambacho amekiona katika video hiyo. Nikasema si mbaya tuweze kujuzana kupitia hapa katika YouTube channel yetu, nawe pia uweze kufahamu hicho ambacho kinaendelea kwa mwanadada Official Zuchu. Video hiyo inamuonyesha Zuchu alikuwa akirekodiwa na Queen Darleen, inamuonyesha Zuchu ameshika hiyo mijipesa kama anachat hivi. Queen Darleen anamuulizaje, Zuchu hicho ni nini umeshika? Anasema mimi hata sipendi. Alafu pale pembeni kuna yule kaka ambaye ni meneja wa Rayvanny, lakini tunafahamishwa kwamba ndo meneja wa Zuchu, anaitwa Don Fumbwe, akiwa ameshika yale mijihela ile. Akaulizwa eti meneja, kwani hichi ni nini? Akajibu haya ni malipo ya digital platform bwana. Yaani Zuchu ndo ameshavuna mahela hayo. Haya bwana, tutazame video hiyo alafu tuendelee kupiga story mbili tatu.
Umeshika nini?
Nizijumlishe zote zile.
Kwani meneja umempa nini Zuchu?
Vitu vya digital platform hivi. Zote najumlisha kuletea zote.
Zuchu, umeshika nini?
Nizijumlishe zote zile.
Kwani meneja umempa nini Zuchu?
Vitu vya digital platform hivi.
Kama ambavyo umeona video hiyo, na imani utakuwa umemsikiliza Zuchu anavyojibu kwa madoido kwamba eti yeye hapendi pesa. Kuna mtu ambaye hapendi pesa? Akati kuna interview moja niliangalia, Zuchu anasema kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu amweke hai mama yake Bi Khadija Omar Kopa ili aweze kuja kula matunda yake pale ambapo ataanza kuingiza mapesa mengi. Kwa hiyo afu sasa hivi anasema eti mimi sipendi, na kasauti kake kale mimi sipendi, hata siataki. Haya bwana, sasa kama ambavyo umeona, hiyo ni video ambayo Zuchu anaonyesha hela. Hela, tukizungumzia hela tunazungumzia hela kweli kweli. Alafu na mbwembwe za Queen Darleen anavyomuuliza eti Zuchu hicho ni nini, utafikia juu hicho ni nini. Na taarifa ambayo ametupatia meneja huyo Don Fumbwe anasema kwamba ni pesa ambazo zimetoka katika digital platform kule ambapo Zuchu amekuwa watu wakidownload, wakitazama ngoma zake, ndiko ambako pesa zimetoka. Sasa na kama ambavyo unakumbuka, ana miezi miwili tu toka aliposainiwa ndani ya WCB ule mwezi wa 4, huu mwezi wa 6. Na kama unakumbuka alitoa EP yake, tunasema extended play, yenye ngoma 7, ngoma ya kwanza ikiwa ni Wana, alafu kuna Raha, kuna Kwaru, kuna Nisamehe, kuna Hakuna Kulala, kuna Ashua pamoja na Mauzauza. Katika ngoma zote hizo 7 ambazo ameshatoa, tayari ngoma 5 zimekuwa zina video, bado 2 hajaweza kuachia video zake. Siku tu anasainiwa, unakumbuka kama hivi leo, kesho yake aliweza kuachia video yake ya Wana pamoja na audio, na ni ngoma ambayo mpaka sasa imeweza kumpatia watu wengi, tunasema watazamaji wengi kuliko ngoma zingine zote katika YouTube channel yake. Ni video ambayo imetazamwa mara milioni 3.8, tunasema milioni 3,800,000. Alafu kuna video nyingine ya Raha imetazamwa mara milioni 1.1, alafu kuna Nisamehe imetazamwa mara milioni 1.7, kuna Hashua ambayo imesikilizwa tunasema mara milioni 1.7, kuna Hakuna Kulala imetazamwa mara milioni 1, pamoja na ngoma ambayo amemshirikisha mama yake Bi Khadija Omar Kopa inaitwa Mauzauza imesikilizwa mara 830,000. Katika ngoma zote hizi 7 ambazo yuko nazo katika ile extended play yake, tunasema EP ambayo inafahamika kwa jina la I Am Zuchu, ndio tumeona hivyo. Bado ngoma mbili tu ambazo hajazitolea video, ambayo ni Hashua amemshirikisha Mbosso pamoja na Mauzauza ambayo ameshirikiana na mama yake Bi Khadija Omar Kopa. Kwa ukitazama kwa upande wa YouTube, tunaweza tukasema kwamba ni sehemu pekee ambayo inaweza ikampatia Zuchu maisha kama atatumia vizuri YouTube channel yake. Unaona hata Diamond Platnumz ameweza kutajwa na Billboard kwa sababu ya upande wa YouTube. Unajua YouTube inaingiza pesa nyingi kama ukitumia vizuri, umeona? Kwa hiyo ukiangalia katika hizi video zake zote ambazo ameupload video 5, na kila video ambayo ameupload tayari mwanzoni alikuwa ameshaitolea audio, unajua? Kwa hiyo ukifikiria kule kwenye audio anaingiza pesa, kwenye video anaingiza pesa. Unaona walivyojanja. NWCB waga kuna akili fulani wanaitumia, na hichi ndicho ambacho Billboard walikiona kwa Diamond Platnumz Na kuamua kumpongeza na kusema wasanii wengine wanaweza wakaiga, kwa sababu kuna mtu mwingine anaishia kuupload video tu kule YouTube, lakini siku hizi watu unaanza kuupload audio, baada ya muda unakuja una upload video. Umeona? Kwa hiyo ndicho ambacho alifanya Zuchu katika ngoma zingine. Alianza na Wana, akawa ameweka ile video na audio pamoja, lakini mwisho siku alivyokuja kutoa hizi ngoma zingine sita ambazo zilikuwa katika extended play yake, tunasema EP I Am Zuchu, akaweza kuupload audio kwanza, alafu baada ya hapo amekuwa akitoa video moja moja. Tumeona video ya Kwaru, tumeona video ya Nisamehe, tumeona video ya Raha pamoja na Hakuna Kulala. Video ambazo tunazisubiri ni Hashua pamoja na Mauzauza. Lakini mbali na YouTube, aliweza kuweka ngoma zake katika mitandao mbalimbali ya kudownload, kusikiliza na kustream ngoma zake, ikiwepo Boomplay, Audiomack, Tidal na mitandao mingine ya kuweza kustream na kusikiliza ngoma zake. Kule ni sehemu pekee ambayo pia inaweza ikamuingizia pesa nyingi sana. Nakumbuka mwanzoni tu kabisa, ndani kama ya wiki tatu, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesikilizwa sana kupitia kule Boomplay pamoja na Audiomack. Kule ngoma zake zilikuwa zimesikilizwa sana, na nakumbuka alipata kama zaidi ya milioni 2 na sehemu huko ambao walikuwa wanasikiliza ngoma zake na kuweza kuzipakua katika mitandao tofauti tofauti, tunasema zile all digital platform ambazo zimeweza ukaenda kusikiliza ngoma ya msanii ukauchukua pia wimbo pale unapokuwa una download, kuna pesa unaingiza. Ndicho ambacho Zuchu anaweza kuingiza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tukitazama hili bwana, tunaona kama vile kumbe muziki una mafanikio makubwa kama ukiutumia na haswa ukiwa sehemu sahihi. Kwa mujibu wa meneja Don Fumbwe, amesema kwamba ni pesa ambazo zimetokana katika digital platform zote ambazo Zuchu ameweza kuweka kazi zake, hata katika mitandao ya simu, pale ambapo unampigia mtu simu, labda umechagua muito wa wimbo wa Zuchu kuwa muito wa simu yako, siku na pesa waga wanakatwa huko kwenye mitandao tofauti tofauti. Kwa hiyo sehemu kama hizo zinakuwa zinamuingizia pesa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, lakini watu wanasema kwamba hata kama ni kweli Zuchu umeingiza pesa hizo, lakini sasa mbona umeanza sifa mapema? Una miezi miwili tu, hata miaka 11 alionao bosi wako hujafikisha, unaanza kuiga mambo ya Diamond. Diamond ndo mtu ambaye tumemzoea akiwa na pesa, mtajua anakaa hapo anajirekodi video, anaonyesha mahela yake, basi watu mnakuwa roho zinawauma, wenye wivu, wenye nini, mnampongeza, maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa Zuchu watu wanasema bado ni mapema sana. Yani ni mapema sana kwa Zuchu kuanza kuanika hiyo miji pesa hivyo. Yani ni mtu ambaye ulitakiwa tu ukae kimya. Lakini wengine wakasema kwamba yupo katika soko la ushindani, asipofanya hivyo bado watu wataona kama hakuna anachokipata. Kwa hiyo ni bora ajionyeshe ili watu waweze kuona kwamba kumbe kupitia muziki ndani ya muda huu mfupi Zuchu ameweza kuchuma pesa nyingi. Kwa hiyo hata wale wasanii walioko pale WCB inaonekana wanachuma pesa nyingi sana kwa wale ambao wako pale muda mrefu, kwa mujibu wa baadhi ya watu ambao walikuwa wakizungumza. So ni kitu kizuri sana kiukweli, lakini tunaona amebakiza video mbili, Hashua pamoja na Mauzauza. Ni video gani kwa upande wako ambayo unatamani ianze kutoka? Ingawa kuna baadhi ya watu kule Instagram nimeshaanza kuwaona wanavyocheza ile Mauzauza, kama nawaona, na kwa vile ambavyo namjua Bi Khadija anaga shughuli ndogo, basi tutarajie kuona Mauzauza itakuwa ni video ya mfano. Lakini hata Hashua pia mle ndani kuna fundi Mbosso Khan Mushedede. Kwa hiyo tutarajie kuona baadhi ya vitu vitakuwa vikubwa sana. Ni video mbili ambazo zinasubiriwa kwa hamu. Niambie kwa upande wako ni video gani ambayo unatamani ianze kutoka. Sasa tukitazama kwa upande wa YouTube, unajua ni halali hii pesa kuipata, kwa sababu kuna wengine wameanza kusema kwamba oh, atakuwa tu ni pesa za ofisini pale, wameanza kuzionyesha kutafuta sifa. Lakini ukiangalia kwa mfano kwa upande wa YouTube, ile video moja tu ambayo alianza kuupload ile ya Wana itakuwa imemletea pesa nyingi, kwa sababu YouTube huwa wana vigezo vyao. Huwa umefikisha subscribers 1000, huwa labda na viewers 10,000. Sasa kwa upande wa Zuchu katika ile tu ngoma yake ya kwanza ile ya Wana, mbona ilimletea hao watu, na ndio maana unaona ndio ngoma ambayo inaongoza kwa viewers wengi, ambayo ina viewers milioni 3.8 ikifuatiwa na Kwaru yenye viewers milioni 2.3. Ukiangalia video kama hizo, namna ambavyo zimekuwa zina watazamaji wengi kiasi hicho, unadhani zitakuwa zimeingiza kiasi gani cha pesa? Kwa hiyo tayari kuna pesa nyingi ambayo imeingia, ingawa maneno ya watu huwa yakosi. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ni pesa za show off, hana pesa huyo mtoto mdogo tu wa juzi ametoa wapi hizo pesa, amepewa na bosi wake aweze kuwaonyeshea watu, kujidodisha, au ni kama vile kumpiga dongo Ibra wa Harmonize ambaye video zake hazitembei, kwa hiyo hawezi kupata pesa. Maneno ni mengi kweli kweli, unakosa ushike la nani uache la nani. Lakini mwisho siku si tunampongeza katika hatua hiyo kubwa ambayo ameifikia. Kuna mtu mmoja alikuwa ananichekesha akaniambia, Zuchu naye sasa anunue gari. Nikasema anunue gari? Akasema unajua Zuchu hana gari, kwa hiyo amepata mapesa yote hayo, basi tunatarajia basi hata awe walau na ka IST kale ka milioni 12 kapya kapya hivi, au basi hata anunue hata gari fulani hivi kali. Lakini nakumbuka kuna interview moja niliangalia Zuchu akasema miongoni mwa vitu ambavyo anatamani Mwenyezi Mungu akimjalia Akifanikiwa avitimize ni kumfanya mama yake akaweza kuishi maisha mazuri, kwa sababu mama yake ametumia kiasi kikubwa cha fedha kuweza kumfikisha alipo, na mwisho siku anahitaji kurejesha fadhila. Kwa hiyo wacha tuone kama kuna zawadi kubwa atamnunulia mama yake na ataiweka wazi, basi hatutosita kukujuza. Kama ndo atanunua hilo gari, basi hatutosita kukujuza. Kubwa zaidi ni tu ni wewe kuweza kuendelea kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao tofauti tofauti. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Ukitaka uniweze nibebe wewe, ukipenda unibimbe nikumba Mbezi Kimara, hunipeleka peleka mpaka mwisho wa shuki. Zawadi vipochi vijwisi vipipi na vimisi shokoleti.